Ngapi? Nimetumwa nikwambie, ijapochelewa, Mungu anaomba muujiza wako. Ule muujiza umekuwa unatarajia kama ulichelewa, Mungu anaomba ushuhuda wako. Waliyemwona Sara akiwa na ujauzito walijua kweli kuna Mungu, walijua kweli kuna Mungu anatenda. Na mimi nakutabiria leo, Mungu akutendee. Uje na ushuhuda wako hapa, ulete ushuhuda hapa. Hebu nisomee hiyo.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Haleluya! Miaka imeenda, Ibrahimu ana miaka 100. Maandiko nasema kwamba Ibrahimu akaoa mke mwingine tena na akazaa watoto wengi. Miaka 100 tena mbili miaka. Haleluya! Nisomee Mwanzo 25. Halo, ameambiwa na Mungu kwamba nitakufanya kuwa mama wa mataifa. Haleluya! Kwa hiyo Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa nani? Tulia hapo. Ibrahimu alimzaa Isaka. Mungu amemwambia nitakufanya kuwa mama wa mataifa. Haleluya. Ibrahimu akamzaa Isaka. Isaka alimzaa nani? Yakobo. Si ndio? Si ndio? Ama si kweli? Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa nani? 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 Watoto wa Yakobo ni kina nani? Yule aliuzwa na ndugu zake anaitwa nani? Na ukisoma pale Mungu anamwambia nitakufanya mama wa mataifa na wafalme watatoka kwako. Yusufu akaenda akauzwa Misri. Haleluya. Yusufu aliuzwa wapi? Na Yakobo alikuwa na mtoto ambaye anaitwa Yuda. Na Yesu ametoka katika kitovu cha nani? Cha Yuda. Simba wa Yuda ni nani?
Simba wa Yuda ni Yesu.
Sasa Yuda ni mwana wa Yakobo. Haleluya.